أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Naam, taban tunaendelea na Bulughul Maram. Tuko katika mlango unazungumzia habari ya nyakati za sala, babu almawaqit. Katika darsa ya jana tulisimamia katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la salata ba'da as-subhi hatta tatlu'a ash-shams wala salata ba'da al-'asri hatta taghiba ash-shams, muttafaqun alayhi wa lafdhu Muslim la salata ba'da salati al-fajr. Tulisimamia hadithi hii na leo biidhnillah tuondokea katika hadithi ya Uqbat bin Amir, walahu ay limuslim, yani katika sahihi Muslim iko hadithi ambayo asimulia huyu bwana sahaba anaitwa Uqbat bin Amir, walahu bimaana katika sahihi Muslim an Uqbat bin Amir, kutoka kwa Uqbat bin Amir radhiallahu anhu amesema ya kwamba thalathu saat, kuna nyakati tatu. Saat yani ile alwaqtu muhaddada, thalathu saat, nyakati tatu. Kana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana, akitukataza, yanhana, akitukataza sisi masahaba zake, an nusalli fihinna, kuswali, fihinna, ndani ya nyakati hizo, an nusallia fihinna, kuswali ndani ya nyakati hizo au katika nyakati hizo. Thalathu saati, nyakati tatu. Anasema Uqbat bin Amir, kana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana, alikuwa akitukataza sisi, an nusalli, kuswali, fihinna, ndani ya hizo nyakati tatu, wa an naqbura, na vile vile alikuwa akitukataza Mtume sallam ni kuzika, fihinna, katika nyakati hizo tatu, mautana, kwa maana kuzika maiti zetu, wa an naqbura fihinna, na alikuwa tukataza Rasulullah kuzika, fihinna, katika hizo thalathu saati, katika hizo nyakati tatu, kuzika mautana, yani maiti zetu, wale ambao wanakufa katika ndugu zetu na jamaa. Hina, yani anafasiri sasa zile nyakati zenyewe. Hina ni pale ambapo wakati tatlu ash-shams, jua linachomoza. Tatlu shams, pale ambapo wakati hina, katika ule wakati ambapo tatlu ash-shams, yani jua linachomoza. Na kuchomoza huku ni bazigha, bazigha bimaana bayana, dhahir, linaonekana waziwazi, hakuna uficho ficho au limechomoza nusu nusu bado. Bazighatan, kwa maana kuchomoza huko limechomoza hali ya kwamba ni dhahiri. Katika lugha ya Kiswahili tunasema dhahiri, unaliona wazi wazi lile jua kwamba hilo linachomoza, bazighatan. Kwa hiyo itaendelea hukumu hii ya kutokuswali wakati huu jua linachomoza bazighatan, itakuwa pameendelea katazo hata mpaka pale ambapo tartafi, yani liinuke ile jua, hata tartafi, mpaka jua liinuke. Sasa kuinuka huku inawezekana ikawa limeinuka sawa, lakini je, kuinuka katika kiwango gani? Ile lishachomoza na kwamba laonekana bazigha wazi wazi. Kwa hiyo bado tunataka ufafanuzi kwamba tuswali au bado lishachomoza? Ndio tunasema hapana, kuchomoza haitoshi, mpaka liinuke lile jua, hata tartafia, mpaka liinuke. Sasa kuinuka huku kuna riwaya nyingine ambayo hapa haiko, ikaja ikafafanua ni urefu wa aina gani. Katika riwaya nyingine imekuja anasema Mtume SAW salam katika hadithi ambayo imekuja katika An-Nasai na vile vile katika baadhi ya vitabu, ni hata tartafia qida rumh, lejua mpaka liinuke katika qida, qida baina qadar, yani kiasi cha rumhi. Rumhi ni tunasema ni mkuki kwa Kiswahili, liinuke mpaka iwe ule mkuki. Kuna mkuki na mshale.
Kwa hivyo just imagine kwamba mkuki unakuwa na urefu gani. Kwa likiinuka mpaka katika kima cha mkuki, hapa ndipo sasa wewe unaweza ukasali, lakini sio tu kwa maana lishachomoza usali, hata tartafia, mpaka liinuke jua hilo na qida, yani iwe kadri kiasi cha urefu wa nini, wa rumhi. Katika baadhi ya riwaya imekuja ambapo hapa haikuja hiyo. Hina tatlu ash-shams, muda wa kwanza ambao umekatazwa kuswaliwa ni pale jua linapochomoza, bazighatan, bimaana ziko dhahir, hata tartafia, mpaka liinuke. Na muda wa pili wahina ni wakati ambapo yaqumu qaimu dhahira, yaqumu qaimu dhahira. Ni sentence hii yote ina maana ni pale jua linapokuwa katikati, yaqumu dhahira, liko juu ya utosi, Kiswahili nasema liko juu ya utosi. Hii ndiyo maana yaqumu qaimu dhahira, dhahira, ni kwamba mpaka lifike, yani wakati ambapo jua liko katikati. Hii inaitwa yaqumu qaimun dhahira, yani jua lipo katikati ya utosi. Hina wa hina, na muda mwingine wa pili huo ni ule wakati ambapo yaqumu qaimu dhahira, ni maana jua lipo katikati, katikati kabisa. Hapa vile vile ni muda ambao umekatazwa, hata tazula shamsi, mpaka jua litenguke. Hata tazula shamsi, kwa hiyo ina maana jua likiwa katikati pamekatazwa kuswaliwa, lakini likitenguka, tazula yani zala, linakuwa lina mili upande wa kuelekea magharibi, basi hapa ndipo tayari unaweza ukaswali. Hatta tazula shamsi, mpaka jua litenguke. Na muda tatu ulokatazwa, wa hina tatadayafu ash-shamsu lilghurub, ni wakati ambapo jua tatadayafu kwa maana lina tamilu, hilo lina mili, lilghurubi, kuzama. Hatta tamilu, afwan, ni wahina tatadayafu ash-shamsu lilghurub, jua pale ambapo tatadayafu, wamefasiri wanazuoni ni tatadayafu kwa maana tamilu, kumili ni kama mfano vile mtu umesimama hivi alafu ukawa umekaa hivi, yani kama kuna kitu naegemea au sasa huyu mbona amemili huku? Sasa jua linapokuwa linamili kuelekea kuzama sasa magharibi, muda huu ndio muda ambao ulikuwa umekatazwa. Wahina, na wakati ambao tatadayafu shamsu lilghurub, jua linapomili kwamba linaelekea lilghurub, kuzama katika hali hiyo. Na katika nyakati hizi tatu inaonekana dhahiri ya kwamba ni hairuhusi kuswali, lakini kuna kipande cha mwisho hichi, lakini hichi ni dhaifu. Walhukmu thani inda Shafi'i, na hukumu ya pili kwa Ash-Shafi'i, yani kwa Imam Shafi, min hadithi Abi Huraira, katika hadithi Abi Huraira bisanadin, kwa sanadi ambayo ni dhaifu, wazada, akazidisha kwamba illa yaum aljumaa, isipokuwa siku ya Jumaa. Wal hukmu thani, tukisema hukmu thani tunarudi tena katika hadithi yetu. Masaa matatu ya kwanza jua linapochomoza bazighatan hatta tattafa, hii ya hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili hina yaqumu qaimu dhahira, jua linapokuwa katikati, hii ndio hukumu thani. Sasa kuna ziada kwamba ila isipokuwa siku ya Ijumaa, kwamba siku ya Ijumaa inaweza kuwa na mtu akaswali tu hata jua liko katikati hapo. Cha msingi kipande hiki ni kipande ambacho kilichokuwa ni dhaifu, hakikuthibiti illa yaum aljumaa, hii haikuthibiti. Kwa maana hii basi tutakuja kuona hadithi huko mbele. Sasa ikiwa jua liko katikati saa 6, labda tuseme saa 6, na wewe unaingia msikitini na tushakataza kuswali, mbona tunaswali? Sasa hii ni hukumu ambayo tutakuja kuisoma katika riwaya inokuja. Walahu an Uqba bin Amir, na katika sahihi Muslim hadithi ya Uqba bin Amir amesimulia kwamba thalathu saatin, nyakati tatu, kana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana Akitukataza an nusalli fihinna, kusali katika nyakati hizo, wa an naqbura, na vile vile ametukataza kuzika fihinna, ndani ya nyakati hizo tatu, mautana, maiti zetu. Kwanza, hina tatlu ash-shams, wakati jua linapochomoza, bazighatan, dhahiri linaonekana, hata tattafi, mpaka liinuke. Pili, wa hina yaqumu qaimu adh-dhahira, ni pale ambapo jua lipo katikati ya utosi, hata tazula shams, mpaka jua litenguke. Likitenguka sawa, unaweza ukaswali. Na wahina tatadhayafu shamsu lilghurub, ni wakati ambapo jua sasa la mili tatadhayaf, kuelekea kuzama. Na walhukmu thani, ama hukumu ya pili, kwa maana ile ya jua lipo katikati, inda Shafi'i, katika Shafi'i, kwa maana katika riwaya ya Shafi'i, min hadithi Abi Huraira, katika hadithi Abi Huraira, kwa hadithi Abi Huraira, lakini imekuja bisanadin dhaifun, sanadi yake ni dhaifu. Akasewazada, na kuna ziada akazidisha, illa yaumul jumaa, illa yaumul jumaa, yani hina yaqumu qaimu dhahira illa yaumul jumaa. Hii haikuthibiti. Almuhim, katika hadithi hii tumepata nyakati tatu ambazo haziruhusiwi kuswaliwa katika hali ambayo yoyote, yani haiwezekani kwamba mtu akaswali katika nyakati hizo. Naam, Sheikh Uthaymeen katika sharhi yake anasema ya kwamba hadhihi alawqat, nyakati hizi tulizoziona, yunha fiha an kulli salatin laysa laha sababun min an-nawafil wal fara'id, kwamba hairuhusiwi kuswali swala yoyote ambayo ilikuwa haina sababu, si fardhi wala si nawafil, yani katika swala za sunna. Tukisema haina sababu, tulieleza darasa la jana kwamba Mtume sallam aliposema la salata ba'da al-asri ila akhir al-hadith, kwamba haiwezekani, hakuna swala baada ya alasiri, lakini kaonekana kwamba ikiwa kutakuwa kuna sababu ya swala kuswali baada ya alasiri, unaswali. Tukaeleza mfano kama Sheikh alivyotoa mfano, mtu amekuwa katika hali ambayo labda alisahau kwamba ameswali swala ya dhuhuri, hakutia udhu, baadaye atakuja kukumbuka shaswali asiri, basi pale anainuka anaswali kwa sababu kuna sababu kwamba yeye lazima aswali. Tukaona vile vile mtu anachukua udhu inabidi aswali sunna rakaa mbili, lakini baada ya asiri hii ina sababu. Tukaona vile vile kumbe kuna sunna ambayo tunasema ni sunna minas sunani almansiya, iliyosahaulika, ni baada ya asiri kuna rakaa mbili za sunna ni baadia. Kwa hiyo swala zozote ambazo zilizokuwa hazina sababu itakuwa hairuhusiwi. Na akasema Sheikh katika tafsiri yake kuhusu habari ya kufuku, yani kwa maana kuzika, nyakati tatu haturuhusi kuzika: jua la chomoza, jua la katikati, jua la zama. Ibn Uthaymeen akasema kwamba pamoja na hivyo, lau ittaradna ila ad-dafni fi hadhihi al-awqat thalathatu, fahal yajuzu? Je, ikiwa sasa tutalazimika kwamba tuzike maiti zetu katika nyakati hizi tatu, jua limechomoza, limechomoza katikati, je, inajuzu? Qal Sheikh Uthaymeen akasema naam, inajuzu. Lau kana hunaka dharura, pengine tuchukulie kwamba iko dharura, dharura hii mithlu, mfano shiddatul harara shams, joto kali sana kabisa. Sasa inafikia hatua kwamba jamani, hapa bwana tukisubiri mpaka jua liponge, tukisubiri mpaka jua liinuke, tukisubiri yani alimuhimu joto kali, basi naam bwana, twendeni tukazike hivyo hivyo. Hii kwa sababu ya dharura. Au inawezekana kuna dharura nyingine ya mvua. Mvua nayo inatoka, inaweza ikatoa ishara, wingu lishatanda, katika hali ambayo inaonekana hapa bwana tuwahini hivi hivi joto, yani jua liko katikati, lakini tukichelewa kidogo hapa mvua itaanguka. Naam, watu wanakwenda kuzika. Na mkisema kwamba tusubirieni mpaka jua litenguke, mvua imenyesha, kaburi limejaa lote, sasa mnaanza tena kutoa maji katika kaburi. Sasa dharura inawezekana mkazika katika nyakati hizo. Au wanasema shekhe katika dharura nyingine, an yakuna hunaka khauf, kuna hofu, watu hawana amani, Pazikwe hivyo hivyo haraka haraka, hata kama jua liko katikati, hata kama jua. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu. Na vile vile katika sababu anasema la basa, hakuna tatizo lolote ikiwa patazikwa katika nyakati hizo, lakini kwa maana ya dharuri. Kwa hiyo inaonekana dhahiri ya kwamba mara nyingi panapokuwa kunakuja sheria, basi dharuri huwa zinazuia sheria ile au adhabu ile au hukumu ile. Ad-dharurat tubihu al-mawqat ni moja katika principle au kaida za usul. Dharura mara nyingi huwa inaondosha ile hukumu ambayo ilikuwa ipo ya kisheria. Naam, tutasimamia hapa katika riwaya hii. Inshallah tutaendelea tena Jumamosi katika riwaya ambayo inafuatia huko mbele. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.